Na kama bado hujasubscribe, na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa Tiba za Asili TZ. Naam, leo nimeanza rasmi kurudi kimadrasa ya kitiba kwa sababu nilikata pakati hapa ya nilikuwa bize na mambo ya kidunia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba tutakuwa pamoja na tutaendelea kujuzana mambo mbalimbali. Na mmea unauona katika hii video, mmea unaitwa mwinula au kivumbasi. Nishawahi kulitoa sana darasa hili. Na ndugu zangu, darasa hili lina mirejesho mingi sana, tena mingi. Watu wengi sana washawahi kuitumia hii na ikawasaidia au wakafanikiwa kwa 100%. Na kama mambo hayaendi, una nuksi mikosi. Nuksi mikosi ndio inayosababisha kila unachokifanya kinakuwa kiendi, ahadi za kila aina. Utakuta watu wanakuahidi lakini hawakutimizi. Basi unaweza ukatumia hii na mambo yakaenda mazuri zaidi. Na kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa vya kusababishana kama sisi wenyewe binadamu. Utakuta hata masuala ya riziki, utakuta zaidi, utakuta sisi wenyewe binadamu na tunasababishiana. Fulani kwa nini aishi maisha yale, fulani kwa nini afanye vile. Kwa hiyo utakuta anakufanyia mambo ili kukupunguza kwa kipato, wote mwa katika level moja au kwa level anayoitaka yeye au poromoke zaidi. Kwa hiyo dawa hii cha kufanya, unatakiwa uyapulule majani yake hayo. Ukishapulula utayafikicha au utayatwanga. Ukishafikicha utatumia kutia kwenye maji kwenye sufuria, then utachuja, utatia katika maji yako ya kuoga, na utaenda kuoga kwa manuizo husika, kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani, nia na madhumuni yangu kwa kutumia dawa iwe mwinula au iwe mvumbasi. Mwenyezi Mungu kakuumba mti wewe kwa lengo la kutatua shida zetu kadha wa kadha, nami nakutumia leo mti wewe au sababu wewe, basi iwe sababu ya kuondosha maradhi mwilini mwangu, nuksi, mikosi, nionekane, nikubalike, nipende, nithaminiwe, nisikilizwe, mambo yangu yaninyooke. Fanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Kwa hiyo cha kufanya, unatakiwa utie nia ukiwa katika nje ya choo, kwa sababu wengi sana tunakuwa na choo na bafu ndo hilo hilo. Kuna wengine ndo wachache utakuta kuna bafu na kuna vyoo. Kwa hiyo tia nia nje, then unaingia. Lakini kama utatia chooni, basi utatia kimoyomoyo, vitu kama hivyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Wengine wanauliza kwamba kuoga unaoga kwa muda gani? Unaweza ukaoga mara moja, mara mbili, kwa sababu waliokuwa vijijini wanakuwa wanunui. Ya, unaoga mara moja, mara mbili, basi na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile kivumbasi hicho ni mvuto wa biashara kwa wale ambao wanahitaji waje wateja kadha wa kadha kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki hutokea, basi na wao waweze kuipata. Basi unaweza ukatumia mti huu kama chambo au kama sababu ya kuvuta wateja katika kazi yako ya kibiashara au fundi wowote tu. Unaweza ukananiu na mambo yakawa mazuri zaidi. Cha kufanya, utapulula majani yake, utayaanika, then utayatwanga. Kisha twanga utatumia unga wake. Unga wake huo ndio utatumia kuchoma kwa manuizo husika, kwa kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa hii, wewe mvumbasi au wewe mwinula ni mvuto wa biashara, basi nami nakutumia mti wewe kwa lengo la kuvuta wateja katika kazi yangu ya kibiashara, waweze kuja wateja kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, ili zikitokea basi na mimi niweze kuzipata. Unakuwa unanyunyiza kidogo kidogo katika moto. Na katika masuala ya kuvuma popote uendapo, kukidhiwa haja, Kuthaminiwa, kusikilizwa zaidi. Mti huu unaweza ukatumia na mambo mengine mengi zaidi, masuala ya kina jini mahaba na mengine mengi zaidi. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa, lakini darasa hili kama litakuwa na mapokezi makubwa zaidi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku zijazo naweza nikaleta full darasa, watu waweze kujikwamua kimatatizo